Ifikie wakati tuonekane ni wehu, tuonekane ni wajinga, lakini ipo siku watatuelewa. Kuota ndoto sio zile za kwenye kulala unaota, hapana. Ni kuimagine. Sema kuimagine. Sema kufikiria. Unaanza kuimagine, unaanza kutengeneza picha katika akili yako kwamba ningekuwa na hela zote ningependa kutimiza nini? Tumeelewana? Sasa ili iwe ndoto, sema ili iwe ndoto, lazima uiandike. Sawa? Lazima ufanye nini? Lazima uziandike ndoto zako kwenye notebook nzuri katika wakati uliopo ndoto zako. Kwa sababu kuna kuwa na ndoto, lakini kuna mchakato wa kuziamini nini ndoto zako. Hello? Sawa sawa, Asia. Ungependa kumiliki gari, kuendesha gari aina gani? Vanguard.
Toyota Vanguard.
Vanguard. Tumpigie makofi jamani. Ndoto yake yeye Asia kulingana na mazingira alionayo sasa. Alionayo ni kuendesha nini jamani? Toyota? Hiyo ni ndoto sasa. Na tunaiheshimu. Sawa sawa? Lakini mwambie mwenzio hivi, unaruhusiwa kuota ndoto kubwa kadri iwezekanavyo. Na ndoto nzuri ni zile ambazo zinakutisha. Zafanya nini? Ndoto nzuri ni zile ambazo ukiwasimulia watu wengine wanakuona kama umefanya nini? Umechanganyikiwa. Sawa? Kwa sababu ndoto ndio ambazo zinakusaidia kuweza kuya design, ndio blueprint ambayo inakusaidia kuweza kuya design maisha yako ya miaka 3, 4, 5 mpaka 10 kuanzia leo. Mwaka mmoja kuanzia leo, miaka 2 kuanzia leo, miezi 6 kuanzia leo. Kwa sababu ukishakuwa na ndoto sasa, maana yake ni kwamba unaanza kuwa mtu wa tofauti. Kwa sababu lazima uishi maisha ambayo yanaendana na ndoto zako. Sawa? Na mimi nakusihi kitu kimoja hapa. Usi dream small. Usiote ndoto ndogo. Ota ndoto nini? Kubwa. Zile ambazo zinakutisha. Kama ni gari, weka Range Rover, weka Rolls Royce. Weka magari mazuri ya kifahari. Kama ni nyumba, ota nyumba ambazo ziko beach. Usianze kujiwekea limitation. Usianze kujiwekea vikwazo. Kwa sababu ukiwa na ndoto ndogo hauelekei sehemu yoyote. Hello? Unapomwona Dr. Ibrahim Chenza yuko pale na watu wote ambao wametimiza malengo yao, ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa na crazy dreams. Ndio maana imeandikwa hivi, dream crazy. Wajasiriamali wote waliofanikiwa wali dream crazy, wali dream mambo ambayo jamii na watu wanaowazunguka waliona ni ya kijinga na haiwezekani. Leo ukienda kumwambia ndugu yako bana, nataka nimiliki Vanguard, atakupiga kidogo. Anasema lakini inawezekana? Lakini sasa mimi nataka nimiliki Range Rover 0 kilomita. Nataka nimiliki Rolls Royce, nataka nimiliki private jet, nataka nimiliki helicopter. Atakuwa umechanganyikiwa, si ndio? Sababu anaona haiwezekani. Sasa wewe hapo ulipo, hizo ndizo ndoto ambazo unapaswa kuwa nazo. Dream crazy sasa. Uanze kuonekana ni kichaa. Umevaa nguo mbaya lakini unaota ndoto nini kubwa. Huwezi kubadilisha nguo lakini unaota ndoto nini kubwa. Umepanga kwenye nyumba ambayo unafukuzwa kodi, unakaa ghetto kwa washikaji, huna hela ya kodi, lakini unaota ndoto nini kubwa. Unatembea kwa mguu lakini unaota ndoto ya kumiliki private nini jet. Hizo ndio dreams. Hizo ndio ndoto. Na hizo ndizo ambazo ni mafuta ambayo yatakufanya wewe uweze kufanya biashara hii katika ukubwa. Yatakufanya uweze kuwavutia watu, kwa sababu the fuel to your business is your dreams.
Mafuta, petroli ya biashara ya BF Suma nini? Ndoto zako. Kwa hiyo hii tunafanya shambulia marathon, lakini unafanya shambulia marathon na watu ambao hawana ndoto yoyote ile. Utaanza kugombana nao bure, kwa sababu unaanza kuwa push katika mahali ambapo hawafanyi nini, hawaelekei, hawana blueprint za maisha za wanakoelekea. That's why tarehe 20 hapa tunakuja kuanza kufanya manifestation ya ndoto zetu. Hello? BF. The Game Changers team. The Game Changers team. Shambulia marathon. Shambulia marathon. Shambulia marathon. Hey, hatuwezi kushambulia na watu ambao wanatamani kuendesha IST. Hatuwezi kushambulia na watu ambao hawaamini kwamba wanajenga nyumba zao beach. Hatuwezi kushambulia na watu ambao hawaamini kwamba inawezekana wakaenda kula chakula cha mchana Dubai, wakala chakula cha usiku wapi? Ufaransa. Ifikie wakati tuonekane ni wehu, tuonekane ni wajinga, lakini ipo siku watatuelewa, kwa sababu mtu yote yule mwenye ndoto, ukiangalia mitume na manabii, watu waliona kama nini jamani? Wakasema huyu Yesu huyu ni mweu, mkamateni mfunge kamba, anayeongea hayawezekani. Hello? Sasa wewe unataka kuwa normal, you want to be normal. Unataka kuwa normal, unataka kuwa normal, unataka kuwa wa kawaida. Eh? Wangapi ambao wana watoto hapa? Wenye watoto simameni niwaone. Wenye watoto simameni niwaone. Wenye watoto. Fumba macho hapo ulipo, fumba macho. Close your eyes. Fumba macho hapo ulipo. I don't know mtoto wako ni wa kike au ni wa kiume. Naomba uwe serious katika hili zoezi. Kuwa serious katika hili zoezi. Nalo nifanye sasa hizi mimi na wewe hapa. Naomba fumbe macho yako. Close your eyes. Kama una mtoto usiongeleshane na mtu. Jamaa, tuko serious kwenye shambulia marathon. Hali ni mali. Na nani mtakumbatiana baadaye. Grace, si una mtoto? Watatu tena na unacheza mama. Watatu na unacheza na kukumbatiana na mtu kwenye ndoto. Hii. Jamani, msinichukulie poa. Mimi top 4. Fumba macho hapo ulipo kama una watoto. Hii biashara haina maana kama haitatimiza malengo ya watoto wako. Hello? Ungetamani kwanza nikuulize, je, maisha anayoishi mwanao hapo ulipo unayapenda? Nguo anazozivaa unazipenda? Shule anayosoma unaipenda? Mahitaji anayopata unayapenda? Kuna mambo ambayo unahangaika kumtimizia, si ndio eh? Maanake haumtendei nini? Haki. Ungetamani mwanao awe mtu wa namna gani? Tafakari hapo ulipo. Ungetamani mwanao awe mtu wa namna gani? Baada ya miaka 5 ungetamani mwanao awe wapi? Ungetamani leo mwanao asome shule gani? Ungetamani mwanao awe na mavazi gani? Ungetamani mwanao atembelee maeneo gani? Ungetamani mwanao atibiwe katika hospitali gani kama akiugua? Fikiria. Je, unamtendea haki? Au unampitisha mwanao katika uzoefu wa kimaskini kama uliopitia wewe? Ungetamani mwanao, close your eyes. Ungetamani mwanao umfanyie nini? Unajua mwanao inabidi awe moja kati ya ndoto zako. Lazima uset goals kwa ajili ya mtoto wako. Lazima uwe na ndoto kwa ajili ya nini ya watoto wako. Nasikia nikwambie, moja kati ya ndoto ambazo zitakufanya wewe leo hata upitie changamoto gani kubwa, ni ndoto ambazo zinahusu kuwafanyia kitu watu wengine. Tunaongelea magari, ni kitu kizuri ndio, lakini ikitokea leo biashara imesemwa vibaya, imepata changamoto, usidhani kama unaweza kukaa kwenye biashara kwa sababu unatamani kumiliki gari zuri.
Lakini leo ikitokea BF Suma ina changamoto au umepitia changamoto, unaweza wewe ukakaa kwenye biashara ya BF Suma kwa sababu unatamani umtimizie kitu mtoto wako. Uongo kweli? Inawezekana unatamani kumiliki Rolls Royce au Range Rover, lakini baada ya kupitia changamoto unasema ah, bana mimi nitatembea kwa mguu. Lakini mwanao unataka umfanyie nini? Na je, uko serious? Are you serious na mtoto wako huyo? Unataka kumtimizia nini? Na una uharaka kiasi gani? Sikia nikwambie, sijui kama umewaza vizuri, umepata picha ya maisha ya mwanao, anataka awe na maisha gani? Je, nauliza swali, mwanao leo akiugua ugonjwa serious wa kutamani wa kutibiwa mamilioni ya pesa, hatuombei hicho kitu, lakini uongozi ni kuangalia changamoto ambazo zinaweza kutokea baadaye. Ndio maana ya dreams, kwamba una protect, unaweka ukuta kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Ndio maana ya ndoto. Je, mwanao leo akiugua ugonjwa serious ambao unaweza ukapona ndio, lakini unahitaji mamilioni ya pesa, milioni 20, milioni 15, milioni 40. Je, una uwezo wa kumsaidia mtoto wako? Au atakufa unamuona? Au atakufa mwanao unamuona hivi hivi? Au utaanza kupitisha michango watu wakuchangie ili mwanao akatibiwe? Kwa nini leo usianze kuweka ndoto kwa ajili ya mtoto wako ili uweze kusecure, uweke ukuta kwa ajili ya maisha, uzungushe ukuta ambao hakuna mtu anaweza kupita akamwathiri mtoto wako. Fumbua macho yako. Wengine mlisinzia, si ndio? Wangapi ambao mlifikiria? Nyosha mkono. Sikia nikwambie, Kaini, ndoto itakuuma sana endapo mwanao ana changamoto lakini huwezi kumsaidia. Kwa hiyo ni bora sasa uweke ndoto leo. Unavyoweka ndoto, tutakuja kuangalia sasa namna gani, sababu ndoto zitakupelekea ufanye kitu gani leo kwenye biashara yako ya BF Suma. Ufanye nini leo? Itakupelekea ndoto. Ukiambiwa no, unachukua kitu cha kawaida. Kwa nini? Sababu unamfikiria mtoto wako. Na ningependa watu wenye watoto hapa, kesho kila mtu aje ameprinti picha za watoto wake hapo, aje nazo saa 8 hapa, aje na picha za nani? Za watoto wako. Hello BF, wangapi tumeelewana? Sababu naweza nikaongelea magari mazuri ya kifahari usinielewe, si ndio? Lakini vipi kuhusu mtoto wako? Vipi kuhusu mwanao? Anakugusa kiasi gani, Steve? Inabidi uamke asubuhi ufanye affirmation sababu nani ya mtoto wako? Inabidi uprospect sababu nani ya mtoto wako. Na kama mwanao haendi shule ambayo unaitaka wewe, utampeleka lini shule nzuri? Na leo unaandaa mazingira gani? Usichukulie kawaida tu. Usichukulie normal. Wengine tu wanalala na njaa wako hapa, wanawake hawana msaada kwa waume zao. Kwa nini sikutea hasira kuweka ndoto kwa ajili ya kumfanya mwanao aishi maisha mazuri? Ndoto inaweza kufanya wewe uamke asubuhi upige simu 100, 200, 300. Itafanya uwe na uvumilivu, uende unaambia no, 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 lakini unafanya. Dream. BF. Haya, wenye wazazi wao simameni. Wenye wazazi, baba na mama simameni. Baba na mama simameni. Ehe. Jamani, sikia nikwambie kitu kimoja. Nani ambaye hapa ameshamtimizia baba yake malengo yake? Anyoshe mkono. Aliyekwisha kumtimizia baba yake au mama yake malengo yake, anyoshe mkono. Sikia nikwambie. Mimi mama yangu aliugua jamani. Alifanya jamani? Aliugua ugonjwa ambao kwa stage aliyekuwa amefikia asilimia za kupona zilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunamuuguza, tulikuwa tunamuuguza kwa imani. Kwa nini jamani? Watu wengi hamjui humu ndani jinsi ambavyo mimi BF Suma imenisaidia kuweza kumuuguza mama yangu. Lakini je, Yako utamuuguza kama akiugua au utalialia? Wangapi ambao mimi niliomba mchango mama yangu ameugua, anyoshe mkono. Eh? Nani ndio niliomba mchango huko? Kwa nini? BF Suma alinisaidia. Nilikuwa napiga sina damu na maintain rank yangu. Na japo nilikuwa niko busy, lakini I was making enough money. Kwa hiyo kwenye michango ya ndugu, mimi ilikuwa kinara wa kutoa pesa. Ilikuwa ikihitajika si milioni 1, si milioni 2, lazima ipatikane, kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao naweka hela pale mezani. Simaanishi kwamba sisi tulikuwa ndugu, sisi tulikuwa tubaguani. Kama mtu alikuwa na uwezo wake wa kutoa hela ya kawaida ilikuwa ni sawa, lakini mimi najivunia. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ni kinara, nilimuuguza mama yangu vizuri. Hello, nasikia nikwambie, hakuna aliyenisaidia kununua dawa za BF Suma za mama. Nilinunua karibia dawa za milioni 8, 9 hadi 10 dawa za BF Suma, na hizo dawa zilikuwa zinamfanya mama wamshangae kwamba japo ana ugonjwa ule pale mkubwa, lakini wanashangaa mbona bado kuna dalili fulani nzuri nzuri nzuri. Hello. Leo wewe mama yako akitokea ameugua utamsaidia? Baba yako akiugua utamsaidia? Hello. Sikia nikwambie, hakuna fulfillment. Unajua tunafanya biashara sio tu kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu pesa itujaze. Fanya nini jamani? Tuwe fulfilled, tuhisi kwamba tumechangia kitu fulani katika jamii, katika wazazi wetu. Sawa sawa, eh? Pesa sio kwa ajili ya kufanya starehe na kula bata. Pesa ni kwa ajili ya kumuuguza mama yako, kumsaidia mama yako, kumsaidia baba yako. Hello? Wangapi ambao leo wameshawatimizia watoto wazazi wao malengo yao? Wangapi ambao leo baba yao akiumwa ugonjwa ambao unahitaji milioni 20 atatoa hela? Hata omba omba. Wangapi? Kwa nini usiweke ndoto juu ya baba yako? Kwa nini usiweke ndoto juu ya mama yako? Hello? Naongea hapa, kuna watu baada ya miezi 5 6 watanielewa, lakini inawezekana leo wasinielewe. Siombei, lakini mambo yanatokea, si ndio eh? Kwa sababu lazima uweke ukuta wa baadaye, na ukuta unaweka through imagination, kutafakari na kufikiria kwamba nitamfanyia baba yangu nini, nitamfanyia mama yangu nini. Unaandika ndoto zako. Hello? Unafanya nini? Unaandika, sema kuandika. Unaandika ndoto zako juu ya baba yako, juu ya mama yako, utamfanyia nini? Kwa sababu sikia nikwambia kitu kimoja, inawezekana una lengo la kumiliki gari zuri, hatujakataa ni kitu kizuri, dream vitu vyote, lakini siku kama mama yako anaumwa na huwezi kumsaidia, si unachanganyikiwa jamani, si ndio? Weka ndoto ambazo zinakuuma kuzikamilisha kiasi kwamba unatamani kulia ili uzitimize, na si nyingine bali ni ndoto ambazo zinahusu watu ambao unafanya unawapenda. Hello? Fumba macho hapo ulipo. Fikiria unatamani wewe leo baba yako umfanyie nini? Nyumbani kwenu unatamani kufanya kitu gani? Sababu inawezekana nyumbani kwenu kuna mazingira fulani ambayo unaona ni ya kawaida, yako vibaya, hayako vizuri, na unachukulia tu kawaida, yanakwenda hivyo hivyo. Hatukuhukumu kwamba hujafanya kitu nyumbani kwenu, lakini sasa ndio uanze kupambana, si ndio? Si uweke ndoto, si ndio? Si uweke malengo, si ndio jamani? Unatamani ufanyie baba yako kitu gani, mama yako kitu gani? Unatamani aende wapi? Kama wewe ni Muislamu, baba yako anahitaji kwenda kuhiji Maka, ana hiyo dream. Ana dream hiyo. Je, ungetamani kumpeleka baba yako aende kuhiji Maka? Ungetamani? Ungetamani? Are you serious? Eh? Na wahurumia wale ambao hawawazi chochote kile, hawafikiri chochote, sababu hii ni practice ya kudream, practice ya imagination. Una imagine kwenye akili yako kwamba utamfanyia baba yako nini, mama yako nini. Unatamani kumfanyia nini hata mama yako mdogo, hata baba yako, hata mjomba wako anayeteseka kijijini, unatamani umfanyie kitu gani?
Unatamani umfanyie nini? Unatamani umpe surprise gani mama yako mwaka mpya? Unatamani umfanyie nini mama baba yako mzazi? Mambo gani ambayo unatamani ndani ya miaka 3 ijayo uwe na uwezo wa kumwambia mama yangu, kitu hiki hapa nimekupatia. Mama yangu, kuna kitu hapa nimekutimizia kwa ajili yako. Baba yangu, kuna kitu hapa nimekutimizia kwa ajili yako. Nani? Nini? Tukisema your why must make you cry, kwamba kwa nini yako inabidi kuuliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndoto juu ya mama yako, baba yako inakuuma sana. Haujaridhika na pale ambapo alipo leo, unatamani utimizie malengo mazuri zaidi, awe na afya njema, awe na chakula kizuri, aishi mahali pazuri, akiugua umtibu. Hello, weka ndoto. Naombeni mfumbue macho, naombeni mkae. Hayo uliyoyafikiria inabidi ya kufanya wewe kesho ukienda kuprospect, kugawa kipeperushi, kwenda kuongea na mtu, kupiga simu, usimwogope mtu yoyote. Hayo mambo ndiyo ambayo yanakupa hasira ya wewe kutimiza malengo yako. Kazi ya ndoto ni kukupa nini jamani? Hasira za kuweza kufanya nini? Kutimiza. Hello? Wangapi ambao wana ndugu zao ambao ni yatima hawana msaada wanyoshe mkono? Wenye ndugu zao ambao wameachwa na kaka zao, simama juu. Simama juu. Una ndugu yako kaachwa, mtoto wa shangazi yako, mjomba wako alifariki, baba na mama yake walifariki, wote wamefariki, na wako hawana msaada, wanahangaika, wanakaa sehemu mbaya, wanasoma shule mbaya, na wewe unafanya biashara ya BF Suma. Simama juu. Una mtoto wa shangazi yako, shangazi yako, babu yako alikufa akamwacha, kaka yako alikufa akamwacha mtoto. Je, unafikiri kwamba Mungu amempa nani huyo mtoto ili amhudumie, amsaidie? Amekupa wewe, si ndio? Eh? Amekupa wewe, si ndio? Ndio leo niko nakukumbusha na kuambia usichukulie poa. Sababu inawezekana wewe upo kila siku haufanyi mambo unayotakiwa kuyafanya ili utimize malengo yako na ndoto zako, kwa sababu hauna ndoto za kuweza kumsaidia huyo kijana, huyo mtoto ambaye analala njaa, na wala haukumbuki kama kuna kijana analala njaa nyumbani kijijini kwetu. You don't remind, ukumbuke. Weka ndoto kuhusu huyo kijana. Si wazazi wake hawapo. Wazazi wake ni nani sasa? Ni dunia au? Si wewe ndio mzazi wake au? Kwa inabidi umpe chakula nani? Wewe umpe chakula. Inabidi wewe umpe shule nzuri. Inabidi wewe umpe nguo nzuri. Inabidi wewe umtumie nguo za sikukuu jinsi kwamba ana wazazi. Inabidi wewe umpigie simu likizo aje kwako, kae naye, umsaidie, ahisi kumbatwa jinsi kwamba niko ulimwenguni siku si yatima tena. Hello. Sasa unahangahanga tu, kwa nini? Kwa sababu haujaweka malengo juu ya huyo mtoto. Nasikia nikwambie kitu kimoja, ukianza kuweka malengo juu ya huyo mtoto ambaye amebakizwa nyumbani kwako na ndugu zako, Mungu atakubariki tu. Hello. Ni hivi, kesho njoo umeprint picha za wazazi wako na hao watoto ambao wamebakizwa nani na ndugu zako. Print picha zao. Kesho je nazo hapa. Lengo la hizo picha nini? Utazibandika nyumbani kwako. Utakuja kwenye kubandika picha. Sawa sawa eh? That's why kuna vision board. Kwa nini jamani? Vision nini? Sema vision board. Sema vision board. Ndio maana kuna vision board. Ndio maana nini jamani? Vision board. Kuna ubao wa nini? Wa ndoto. Inabidi kwenye ubao wa ndoto zako wasikose watoto wako. Asikose mzazi wako. Asikose kijana ambaye atamani tumizeni malengo yake. Ili ukiwa unamuona pale unakumbuka every single day, every single day unamwangalia. Na wewe tukae. Hello? Ukianza kuwaza na kufikiria leo natamani kuwafanyia nini hao watu? Unatamani kujifanyia nini wewe mwenyewe? Kununua gari gani? Hapo ndipo ambapo inabidi uanze kuandika. Leo ukienda nyumbani kwako, anza kuandika ndoto zako zote katika wakati uliopo. Nunua notebook yako nzuri kwa ajili ya kuandika ndoto zako. Notebook ya kwanza. Nunua notebook nzuri kwa ajili ya kuandika notes za hapa. Notebook ya ngapi jamani? Ya ngapi? Ya pili. Ya pili. Notebook hizi. Ya kwanza nini? Ya pili notes. Tunaita journal, okay? Nenda leo kaandike ndoto kama nimevyokuelekeza. Ondoa ukomo wa kiakili, ukomo wa kifikra kwamba mimi sina hela ya kununua Range Rover. Ondoa kama, fanya kama unaweza kununua nini Range Rover? Range Rover. Unaandika unachokitaka. Usijiwekee ukomo kama mimi ninunua tu ka ST. Ondoa ukomo, angalia unataka nini. Hello. Sikia nikuulize swali. Nikuwekee urahisi mzuri. Sema urahisi. Sema urahisi. Jana unaelewa sana eti? Unanipata vizuri eh? Unaitwa nani? Erasto, jina zuri sana. Tunafanya assumption kwamba endapo leo Mungu amekutokea katika maono akakwambia, mwanangu, ungetamani nikupe maisha ya aina gani? Ungemwambiaje? Au akasema, mwanangu, natamani kumiliki gari. Ndio. Ungetamani mwanangu uendeshe gari la aina gani? Sasa niwaulize swali. Anayekupa nguvu ya kumiliki gari ni nani? Si Mungu au? Kwa nini unajiwekea ukomo? Why are you putting limitations kwenye akili yako? Vijana mpo? Vijana miaka kuanzia hadi miaka 25 simameni. Hadi miaka 25 simameni. Vijana hadi miaka 25 simameni. 25 years mpaka miaka 25 simameni. Hii kuna watu walikuwa wanajua ni wakubwa kumbe ni wadogo. Wengine ni warefu kweli kweli. Wengine ni wanene. Hadi wewe. Hello. Vijana naombeni msijiwekee ukomo kwenye fikra zenu. Msianze kuangalia kujiwekea limitation kwamba sina, sina, sina. Mimi ni mwanafunzi bado, ona wazazi. Hivyo Mungu anavita ni visingizio. Kwa sababu Mungu anachohitaji nini? Ni hitaji la nini? La moyo wako. Unapoandika ndoto zako, maana yake ni kwamba unamwambia Mungu hitaji la nini? La moyo wako. Unapoandika ndoto zako, maana yake ni kwamba unamwambia kwamba Mungu, wewe haushindi na chochote. Hello? Kwa sababu kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo na nini unayoyatarajia, mambo ambayo una expect, unayoyatarajia. Wewe unavyoandika malengo yako ni kwamba unamwambia Mungu kwamba nina imani na mambo ninayoyatarajia na uhakika kwamba mambo yanatokea. Usijiwekee ukomo. Usikidao kijana. Kaa. Ndio maana iko hivi, mimi niliota kuwa hapa nilipo, japo nilipitia changamoto hadi kufikia nikaomba ombi gumu kwa Mungu, lakini Mungu aliangalia ndoto zangu kwa kuangalia ombi langu dhaifu. Hello? Unajua niliomba ombi gani? Niliomba ombi gani unajua? Unajua ombi langu nililoliomba? Hapo nakaa kwa mama yangu mdogo Bernice, kwenye magazine utamuona. Biashara za network marketing siingizi hela, zimekufa. Nimeyumba. Nimeyumba, nimeenda kuomba tempo kufundisha shule moja, nimenyimwa. Hello? Nimefanya nini? Kuna mimi nikaa kwa mama yangu mdogo nina nakaanga samaki, nauza kila samaki, nikiuza samaki moja napata shilingi ngapi? 100 au 50, napata 50 au 100. Tunaelewana vizuri jamani? Kuna gharama ya kutimiza ndoto zako na malengo yako. Nikamwambia Mungu, basi sasa kama imekuwa ni hivi, fanya kitu kimoja. Nisaidie niingize hata shilingi 50,000 kwa mwezi.
50,000 tu kwa mwezi nisaidie. Japo nilikuwa na dream big. Sasa lakini sasa Mungu sasa mbona kuyumba kupo, si ndio? Kuyumba kupo. Lakini nilikuwa bado najiita mimi ni tajiri, mimi ni milionea, mimi ni tajiri, mimi ni bilionea. Mimi nitakuwa na maisha mazuri. Tena nilikuwa na courage. Alikuwa akiniambia mtu kwamba wewe utasema sema vipi? Nikifanikiwa na kwaje? Shemeji yangu mmoja akaniambia wewe hamna kitu, wewe hamna. Nikamwambia wewe hamna na wewe hamna. Na wewe mwenyewe hamna, mimi nitafanikiwa. Hello? Unapokuwa na ndoto ndio unakuwa mtu kama wa namna hii. Hakuna kinachokuzuia. Ndio maana nimewaambia kwamba vijana msijidharau. Hebu sema vijana msijidharau. Vijana msijidharau. Na wewe kijana una miaka 23, 24, kwa nini usiote ndoto? Kwa nini usidream? Nini kinakukwamisha? Nini? Hello? Sasa ni hivi, nahitaji kesho ukija hapa uwe na ndoto 20. Ndoto ngapi jamani? Ndoto ngapi? Ndoto ngapi jamani? Ndoto ngapi? Ndoto ngapi? Umeziandika katika wakati uliopo juu ya mambo ambayo nimekuambia yote hapa. Na kama ni mtu ambaye upo unatamani kufanya kitu kwa ajili ya msikiti wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya jamii, usiache kuandika hizo ndoto. Watamani ununue vyombo vya kanisa. Andika, watamani ununue vyombo vya kanisa. Andika. Watamani si ulipie, uwe unamlipa ustadhi anayekufundisha wanao dini. Unafanya nini? Andika, andika. Watamani uchangie ujenge msikiti, afanya nini? Andika kwa nini? Weka kama ndoto. Inaitwa spiritual dreams. Spiritual what? Dreams. Hello? Tumeelewana vizuri jamani? Andika vitu ambavyo vinamgusa na Mungu. BF. Moja kwa moja. Au unasema kwa jamani? Ndio hivyo. Sasa uje umeandika ndoto zako kesho kwenye notebook yako mpya. Sema mpya. Nzuri. Sawa sawa? Ndoto zako jamani 20. 20. Sawa. Na hizo ndoto hizo uziwekee mbele yake tarehe na siku ambazo zitakamilika na mwaka ambapo zamani jamani zitakamilika. Andika. Hili zoezi hilo jamani. Andika without care. Sababu hii biashara jamani, hii biashara iko hivi. Biashara ya BF Suma Network Marketing Business ni vehicle, ni chombo ambacho kitakusaidia. Mbona msema nini? Au mnaona jamani? Au mmetekewa? Biashara ya BF Suma Network Marketing Business ni biashara ambayo itakusaidia kutimiza nini? Nini? Sasa wewe kama una ndoto, hii biashara inakusaidia nini? Biashara inakusaidia nini? Sawa sawa? Naandika kwamba nina furaha kubwa na ninamshukuru Mungu kwa sababu ninamiliki gari aina fulani. Aina fulani. Ninamiliki nyumba nzuri ya kifahari. Ninampeleka mwanangu anasoma Fedha Girls, Fedha Boys. Ninamnunulia baba yangu nyumba. Nina fulana na sababu nina uwezo wa kumtibia baba yangu kama anapotaka. Na furaha kubwa na ninamshukuru Mungu kwa sababu ninamsomesha mtoto wa ndugu yangu ambaye ameachwa na wazazi wake. Na furaha kubwa na kwa sababu mwanangu namtimizia ndoto na malengo yake. Ndio.
Mwanangu nampeleka shule fulani nzuri, sio nzuri, shule fulani. Lazima sasa nakwenda mbele, ndio maana ni hivi, lazima pale mbele uweke tarehe kwa zile ndoto ambazo zina deadline, sawa eh? Uweke tarehe na siku ambayo na mwaka ambao utatimiza nini ndoto yako. Bila kujali hisia zako. Unatamani ndoto yako itimie siku gani mbele. Sawa eh? Usisahau kuandika ndoto. Unajua kwa mtu ambaye yupo star 2, star 3, hapo star 5, kushinda safari ya heshima ni ndoto. Uongo kweli?
Kweli.
Sawa eh? Hiyo unaiandika kama nini? Ndoto. Na furaha kubwa, na namshukuru Mungu kwa sababu inashinda safari ya BF Suma mwezi fulani, tarehe fulani, mwaka fulani. Hello? Unaandika kwa sababu inashinda gari ya BF Suma tarehe, siku, na furaha kubwa, namshukuru Mungu kwa sababu Diamond. Hello. Tupo. Na kuwa nani? Mimi ni senior Diamond mpaka tarehe, mwezi, mwaka. Una hizo ndio ndoto. Sawa sawa jamani. Andika kama ndoto. Sababu siko star 2, siko star 3, siko star 4, si ndio eh? Na biashara yako mguu mmoja mwingine huko hivi, inaenda hivi. Yaani biashara yako tembea hivi. Mguu mwingine haupo kabisa, ni sifuri. Lakini una ndoto.
Wote.
Ndoto. Pale imeandikwa iandike nini? Njoo, njozi. Sema iandike hiyo njozi. Sema iandike hiyo njozi. Kwenye vibao, kwenye nini? Andika njozi, Habakuki 2. Iandike hiyo njozi. Iandike njozi yako kwenye vibao, kwenye madaftari, kwenye notebook nzuri. Unavyokuwa unaandika njozi yako kwenye notebook, unaiandika kwenye nini? Subconscious nini? Mind yako. Kabisa. Kama watu muelewe ndoto maana yake ni nini. Mpaka muelewe ni nini. Sawa? Hata kama mmechoka, I don't care. Sababu si bado mnahangaika kama mimi. Sababu mnahangaika na changamoto. Sababu biashara yetu sio kubwa, si ndio? Si ndio? Unawahi kufanya nini nyumbani sasa? Lazima pake hata mtu mmoja Mungu akusaidie, bado anataka kuondoka. Kaziandike katika wakati ulio. Usiandike ndoto zako katika wakati unaokuja kwamba nita. Sema nina. Ninamiliki. Nina, sema nina. Sema nina. Akili yako inatamani kuona kwamba ndoto zako zimetimia sasa hivi, japo hazipo. Unaitiki akili yako iamini kwamba umetimiza malengo yako tayari. Mnaosinzia Mungu awasaidie. Kama unasinzia mjishike kichwani, waambie Mungu naomba unisaidie. Jishike kichwani, sema Mungu nisaidie mimi nasinzia. Jishike kichwani, sema Mungu nisaidie mimi jamani. Pepo toka la kusinzia. Ukimwona mwenzako anasema unamwambia kemea pepo toka. Sawa, unamsonkola hivi hivi. Sawa? Sio msonkola, toka. Toka pepo. Hello? Andika njozi zako. Ndoto ambayo haijaandikwa hiyo sio nini? Ndoto inaitwaje? Tamaa. Hiyo ni nini? Tamaa. Ndoto ambayo haijaandikwa nini jamani? Ni tamaa. Sawa? Kama hujaandika njozi zako wewe ni nini? Una tamaa? Una tamaa. Kwa sababu unajua hata wale watu ambao wana wivu, wana vijicho, wana msimanyongo, ni kwa sababu wanakuwa hawana nini? Hawana ndoto, hawana ndoto. Kwa wanakuwa wanajihisi kwamba mtu fulani akitimiza malengo yao, wao hawafanyi nini? Hawawezi.
Wale watu ni mtima nyongo wale. Anashinda mtu gari, anamuonea wivu, anataka kupasuka moyo. Vipi tena? Kwani wewe huwezi kutimiza malengo yako? Sababu wewe inabidi uwe na personal dreams. Hizo ndizo ambazo zitakupeleka mbele. Kwa lazima ufanye uziandike. Sema kuziandika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sawa sawa eh? Hatua nini? Ya kwanza. Sawa eh? Hatua ya pili ni hatua gani? Ni wewe ili uweze kuziamini ndoto zako. Sema kuziamini ndoto zangu. Kwa sababu umeandika kwamba unataka kumiliki Range Rover, si ndio? Range Rover, Range Rover, Rolls Royce, Ford, si nini, si nini. Kujenga nyumba nzuri. Sawa sawa eh? Sasa hiyo nyumba hauna. Kwa mwanadamu kama hana kitu anakuwa anapenda kuishi kwenye hamna. Sawa eh? Na akili yake ina tabia ya kufuta hicho kitu kwenye akili yake. Inafuta hiyo wazo. Hello? Jamani, ndoto si ni wazo jamani? Si ni wazo au sio? Kwa akili yako inakuwa na tabia ya kuishi kwenye nini? Kwenye hamna, na kufuta wazo. Kwa usipoandika hiyo njozi na usipokuwa na mazoezi ya kufanya ili uweze kuiamini hiyo njozi, hiyo njozi itafutika kwenye nini? Kwenye akili yako. Hebu simameni. Simama. Simama juu. Simama juu. Simameni wote, simameni. Simameni wote. Simameni wote. Simameni wote. Jitamkie maneno ukisema mimi ni tajiri. Mimi ni milionea. Natimiza malengo yangu. Natimiza ndoto zangu. Hakuna kinachoshindikana. Mwaka huu ni wa kwangu. Mafanikio ni tsunami. Mafanikio ni tsunami. Naona mafanikio yanakuja kwangu mwaka huu. Mafanikio yanakuja kwangu makubwa mwaka huu. Hakuna kinachoshindikana. Natimiza malengo yangu. Hakuna kinachoshindikana. Natimiza malengo yangu. Mimi natosha. Mimi natosha. Mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa. Mimi ni mshindi. Asiyosema ni mdogo wake na shetani. Mimi ni mshindi. Mimi natosha. Mimi na uwezo. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi na uwezo. Mimi natosha. I am good. I am good. I am good enough. I am good enough. I am good enough. Namiliki magari. Najenga majumba makubwa. Mimi sitembei kwa mguu tena. Mimi ni tajiri. Nanunulia baba yangu gari. Nanunulia baba yangu nyumba. Najenga nyumbani kwetu. Mimi ni kichwa sio mkia. Mimi ni kichwa sio mkia. Amina. Haya yametimia. Naongeza pia yametimia. It's done. It's done. It's done. Piga makofi hapo. Kaa chini tuendelee. Iko hivi, lazima ndoto zako uzisome. Sema kuzisoma. Sema kuzisoma. Ndio. Hatua hii ni ya kuzifanya ndoto zako ziwe clear. Ziwe nini? Clear. Ziwe wazi. Ziwe vivid. Ziwe nini? Vivid. Sawa? Ziweze kuonekana halisi katika akili yako. Lazima uzisome. Unapozisoma ndoto zako katika wakati uliopo, unaifanya akili yako iamini kwamba ndoto zako zinatimia. Na hapo ndipo kuna kazi kwa watu wengi sana.
Sababu akili yako inabidi itawaliwe na nini? Na ndoto zako. Sawa sawa? Hello? Sehemu kubwa ya akili yako inabidi waze nini? Ndoto zako. Ndoto zako. Kwa hapo unaanza kuumba. Kufanya nini? Unaanza kucreate. Sawa jamani, eh? Moja katika sifa ambayo Mungu amemuumba nayo mwanadamu ni uwezo wa kuumba. Sawa eh? Ndio maana wewe Mungu si aliumba Adamu na Hawa, si ndio? Si ndio? Baada hapo aliumba watu wengine tena. Wale walifanya nini? Si wanazaliana, si ndio eh? Maanake haya wakizaliana ndio Mungu hajaumba. Ila wewe si ndio umewazaa wewe mama sio ndio umewazaa kina Aroni, si ndio? Akawaumba nani? Mungu. Kwa uwezo wa kuumba alimpa nani? Alikupa wewe uwezo wa kuumba. Umeelewa eh? Kwa wewe ni muumbaji mdogo na mzee, mliumba mkaumba watoto wazuri. Kwa uwezo wa kucreate, wa kuumba, Mungu amekupatia. Mwambie mwenzio hivi kwamba Mungu amenipatia uwezo zaidi ya kuumba watoto. Sawa eh? Kwa inawezekana ukaomba malengo yako yakatokea, hayapo leo, unapokuwa unayasoma kila siku na kuyasoma na kuyasoma katika wakati huo uliopo, na unayasoma kwa hisia. Sema kwa hisia.
Kwa hisia.
Sawa eh? Ukiyasoma kwa hisia malengo yako na ndoto zako, unaanza kuyaingiza katika mfumo wako wa imani, na akili yako inaanza kuamini hayo maneno, inaanza kuamini hayo mandoto. Ni kweli yametimia. Sawa jamani? Sababu unahitaji kucontrol hii. Hii ndiyo multi-billionaire computer. Hii ndiyo kompyuta ambayo itakutimizia nini? Malengo yako. Hello. Kwa hiyo lazima kila siku asubuhi uyasome nini jamani? Katika wakati kwa sauti, sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Unasoma kwa sauti. Ndio maana tunafanya hizi marathon, msilale mpaka saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi. Amka saa 12, saa 11, sali. Baada ya kusali, soma malengo yako. Soma nini? Soma, yapitie, yasome malengo yako. Yasome malengo yako, yapitie, yasome malengo yako. Na kabla ya kulala soma nini? Ambayo mimi naziita ndoto zako. Nisome. Kuwa crazy tu. Sababu ukizisoma unazisoma katika wakati uliopo. Sawa eh? Kwa ndugu yako akikuta wewe bana unataka kumnunulia baba yako gari, nyumba, umpeleke mwanao asome Fedha Girls, Fedha Boys au zile shule za nini ile Tanganyika nini hizo ambazo ada milioni 20 kwa mwaka, anasema wewe nani amechangiwa. Lakini hajui kwamba wewe unaanza kuishi baadaye leo. Sema kuishi baadaye leo. Unapokuwa huna ndoto na hujaziandika ndoto zako, wengi mnaanza kuishi mambo yenu ya nyuma. Unaanza kuishi ulivyoachwaga na mpenzi wako. Unaanza kuishi ulivyonyanyaswaga zamani. Sawa eh? Na ndio maana watu wengi kwa sababu hawana vision, hawana dreams. Dreams ndio vision. Sasa jamani eh? Ndio maono yenyewe. Sababu watu wengi hawanaga dreams wala visions. Huwa wanakaribisha maisha yao ya kimaskini ya nyuma yawatangulie mbele. Sawa? Kwa hiyo anashindwa kutengeneza maisha mapya, unaanza kuishi yale maisha ya zamani. Maisha ya nyuma unaanza kuyaleta mbele. Unashangaa mpaka mtu anakufa ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu alishindwa kuvision maisha mazuri. Akavuta maisha nini? Ya nyuma, akaleta sasa akaanza kuyaishi tena baadaye. Ndio maana watu wengi wana keep repeating the cycle. Wanarudia maisha yale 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 yale. Inaitwa cycle ya umaskini. Au mduara wa nini? Wa umaskini. Au mzunguko wa nini? Wa umaskini. Kwa nini? Sababu mtu amevuta maisha yake wapi? Ya nyuma. Anaishi leo na baadaye. Kwa nini? Sababu hajaandika nini njozi zako na wala hasomi nini? Njozi zake kila siku.
Kama uandiki malengo yako, kwa sababu unaposoma malengo ni ya baadaye, lakini unayasoma kana kwamba yametimia sasa hivi. Sawa sawa, eh? Maana ni kwamba unaanza kuivuta future yako, maisha yako ya baadaye unaanza kuyavuta yatokee sasa. BF. Umeelewana hapo jamani? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo lazima uanze kuyasoma malengo. Jamani, moja kati ya kazi kubwa kwenye biashara au kwenye maisha ni kusoma malengo yako kila siku, kila siku. It's hard. Kwa sababu kwanza unaanza kujihisi mbona kama vile sio kweli. Unaanza kujishtukia mbona kama vile sio kweli. Unaanza kuona uvivu kwa nini? Wa kusoma. Hello? BF. Inaanza kuja ile reality. Nini jamani? Reality maana yake ni uhalisia, sababu shetani anachotaka nini? Anataka kuonesha wewe reality kwamba unaona sasa wewe leo una ada sasa. Unasemaje unakwenda kuwa milionea una ada? Unaona leo umefukuzwa, umehamishwa, una kodi. Unaona sasa unasoma malengo ya nini sasa? Unaona una kodi, leo una nauli. Unaona sasa unasoma malengo yako kwamba utamiliki Range Rover hapo eti una nini? Nauli. Unaona acha. Unapoacha unaacha kutengeneza future yako na baadaye matatizo yako yanaanza kuendelea.
Kwa mwanangu nipe kazi kweli.
Hapa nini? Yanaanza kuendelea. Jamani, tumeelewana vizuri? Lazima uandike nini? Malengo yako na yasome nini kila siku? Kila siku. Hiyo ni commitment. Sema commitment. Ukisoma kitabu hiki hapa cha Hatua za Mafanikio, kiko hapo kitabu changu. Umeshaniibia? Msipeleke kule kitabu changu. Kila sehemu imeandika kuhusu nini? Commitment. Commitment. Sawa eh? Lazima ujicommit kwamba mimi ninasoma malengo yangu kila nini? Kila siku asubuhi na jioni. Kabla ya kulala nasoma malengo yangu. Sawa eh? Na hiyo ndio pati ngumu sana. Hiyo ndio pati ngumu. Na mafanikio, sema mafanikio yanachukua asilimia hadi 99 ya ninachokifundisha sasa. Oh, mimi upline wangu ni mbaya. Wewe una ndoto, Mungu akusaidie. Mwenye ndoto ataangalia namna gani ya kufanya biashara bila upline wake. Hello? Mtu ambaye wewe unataka kumsaidia baba yako, mwanao anahangaika. Wewe utaanza kuangalia upline wangu ni mbaya. Si ni biashara yako au? Sasa ukiona unaanza kuangalia changamoto za nje, maana ni kwamba wewe hujajijenga ndani, huna dreams. Unaishi. Watu wengi wanaishi hawaishi ndani. BF. Tuendelee mbele. Iandike njozi, fanya ikuwa nini kwa wazi, kuifanya ndoto yako clear, kuifanya iingie kwenye nini? Kwenye akili yako, itawale akili yako. Iwe inatekenya nini akili yako? Akili yako inawaza namna ya kumsaidia baba yako, mama yako, kujenga nyumbani kwa wazazi, nyumba nzuri, baba yako anaishi maisha. Hiyo ndio unasoma kila siku ili kutawala kwenye akili yako. Unasikia binti? Jina lako nani? Rukia yako tayari kufanya hivyo, si ndio? Tumpige makofi Rukia jamani. Makofi ya kizembe hayo. Piga makofi kwa ajili ya Rukia jamani. Unaposoma malengo yako jamani, narudia tena, ni malengo yako ya kuingia na kukusumbua. Unajipa mimba, sema kujipa mimba. Unajipa mimba ya malengo yako na ndoto zako. Unakuwa na mimba ya malengo yako, unajipa mimba mwenyewe.
Kilenzi kibaya
Kwa inabidi uyasae malengo yako. Unapoyasoma kila siku na kuyasoma kila na kuyasoma na kuyasoma katika wakati uliopo, unajijaza mimba na unajitia uchungu, sema uchungu. Kwa iandike njozi, umeshaiandika. Ifanye iwe nini wazi, yani iwe clear, uweze kuielewa, ikae ndani yako.
Hii haichukui sauti.
Haya. Kusoma kila siku. Hatua ya tatu ni nini jamani? Hatua ya tatu, sema hatua ya tatu. Sema hatua ya tatu. Ni kutafuta picha za nini? Za malengo yako. Nini jamani? Picha za malengo yako. Kama hizi. Hizi.
Is sawa. Is lengo langu ni kuwa kama huyu au zaidi yake. Kwa maana kama nani? Au nani zaidi? Horton Bags. Na nimeandika hivi: mimi Joseph Ndobandola nina furaha kubwa sana, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mimi ni one of the most respected and admired network marketing leader in the world and successful and influential like Horton Baggs, David Imonitie and Alex Morton. Nimeandika yes. Na utani kupigia picha leo mimi nimeandika kwenye ubao huu, nimeandika ubao kama huu hapa, nimeweka mbele ya kitanda changu. Mimi ni mweu jamani. Tena kiko hiki hapa nimeweka pale. Kwani nikiamka kwa nini? Nasoma kwamba mimi Joseph Ndobandola nina furaha kubwa kwa sababu mimi I am the one of the among, sababu wapo among the most respected and admired and successful network marketing leader, not in Africa, in the what? In the world. Like what? Horton Baggs, David Imonitie, and Alex what? Morton. Kaabuga watu ambao nimekuambia waangalia watu wanakuwaje. Lazima uandike. Lazima uwe na picha. Kwa mimi na picha za Imonitie, na picha za Alex Morton, na picha za nani? Na simu yangu iko wapi? Niwaoneshe kwa mfano. Nimewafollow na wasikiliza. Hizo ndio ndoto ndizo, hayo ndio malengo, ndio ndoto sasa hizo. Dreams. Matatizo kila mtu anayo, lakini ndoto ni majibu ya matatizo yako. Usitumie matatizo yako wewe, tuambie ndoto zako ni zipi. Oh, na matatizo, mimi kiongozi matatizo, najua mimi siuzi. Ah, ndoto zako ni zipi sasa? Una ndoto wewe? Kwa sababu dreams ndio solution ya matatizo yako. Hello? Wani kuonesha hapa. Huyo nani huyo? Anaitwa Alex Morton. Nani huyo?
Organization. Number two, for people online, via social media, Instagram, TikTok, Snapchat, Facebook, and then also in the real world. Go out there, prospect, present, close, and onboard. And number three, to build a high-performance team from the ground up, it all comes down to leadership. You must always be leading by example. People do not listen to the words that come out of your mouth. They watch your feet.
Hata Alex Morton ni huyo. Nani huyo jamani? Nani huyo? Alex nani? Morton. Sawa eh? Kwani kuwekee nyingine hii hapa.
Make a person feel like they are this huge winner when they're choosing to lose. Participation does not guarantee results. One of the issues that we have right now,
Nani huyo mnamjua? Nani huyo? Yuko kwenye simu yangu mimi, yuko kwenye simu yangu mimi namuona. Sababu si ni dream zangu, si ndio jamani? Mimi ndoto yangu mimi kuwa kama yeye au zaidi yake, kuwa mmoja kati kwenye kundi, kuwa celebrity networker. Yaani that's my dream, sio dream yako, wewe una dream yako na wewe andike sawa. Sawa sawa. Yaani iwe vipi ndio unaiona. Kwa mimi nikitimiza malengo yangu sio kwa bahati mbaya, Ni sababu na ndoto hata nitakuwaje baadaye. Niwe kama nani, na mfano wa kufuata. Hata Sallam SK jamani ana mentor wake, mnamjua mentor wa Sallam SK? Mnamfahamu Sallam SK, mnamjua? Mnamjua mentor wake ni nani? Jay-Z ndio mentor wake, watajuana wenyewe huko na Jay-Z. Si anafanya mambo ya muziki wa WCB hao. Kwa hiyo mentor wake ni Jay-Z, ni yeye, mimi mentor wangu ni hao. Kwa mimi yeye ana namna ya kutamani kuwa kama mtu fulani, na mimi na namna yangu. Sasa jamani, kwa nini lazima ndoto yako ya nini wazi iwe open, uweze kujua hii hapa. Mimi nataka hii. No. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni kuwa na picha, sema picha, video, unasikia? Nini? Za malengo yako. Haya, Habakuki 2 nasemaje? Ile wazi, Katika nini vibao, Ile isomaye ambaye ni wewe mwenyewe. Kama nini jamani? Maji, yani unajua kwamba hii njozi ni ya hii maji, yani na hiyo laini ya kwangu, halafu endelea sasa. Maana njozi hii ni kwa wakati wa nini? Uliofanya nini jamani? Inafanya nini jamani? Haraka ili kufikia nini? Wala tasema nini jamani? Ijapokuwa nini jamani? Umeandika unamiliki gari lako mwezi wa ngapi, limekawia safari tunangojea au? Kwa kwenda Mungu nini? Hiyo ni nini? Ni njoo? Asa ole wake ambaye ana nini jamani? Ana nini? Ana njozi. Hiyo ni nabii Habakuki wa Agano la Kale hiyo. Sawa sawa? Agano gani jamani? Iandike njozi, haitakawia, itatimia kwa wakati wake. Unapoandika tarehe pale ni kuifanya akili yako unaipa deadline. Nini jamani? Ili ufanye kazi kama kichaa. Sawa sawa? Lakini hauwi na emotional attachment kwamba ndoto yangu haijatimia. Top leaders kwenye network marketing wana tabia ya kuweka malengo yenye target. Hiyo ni tabia yenye deadline. Lakini hawana tabia ya kujihukumu pale ambapo wameweka malengo yamefanya nini? Yamechelewa. Na haimaanishi kwamba watu malengo yao hayachelewi. Lakini at least una nini? Una malengo. Sawa? Na jamani, lengo la kuweka mandoto haya ni kukutengeneza wewe uwe mtu wa aina fulani, wa aina fulani. Tuendelee. Kwa hiyo nimekupa assignment, kaandika nini njozi za? Andika njozi ngapi? 20. Uje nazo hapa. Lakini pia kwenye ndoto kuzuri, lakini pia nenda at least kesho print picha ngapi? Ngapi? Za njozi zile ambazo zinakunyima usingizi uje nazo hapa. Nimekwambia pia ka print picha ya nani ya wana? Mtoto wako uje nazo hapa. Sawa? Na wazazi wako au mzazi wako au mtoto ambaye anatamani umsaidie uje naye hapa. Ndiyo. Wangapi mmeandika assignment zangu vizuri? Kama una kiongozi wako nenda kamuulize akusaidie namna ya kufanya. Sawa? Picha za nini? Za malengo yako. Haya. Wangapi kwenye picha mmenielewa jamani? Sikia nikwambie, picha zinabeba taswira. Sema picha zinabeba taswira. Kabisa. Ukiangalia picha ya aina fulani, hiyo picha haikuachi hivi hivi. Ina create emotions kwenye nini? Kwenye akili yako. Akili yako ina react ikiona picha. Kwa akili yako ikiona picha nzuri ina react. Ikiona picha mbaya nini? Ina react. Kwa unapoipelekea picha nzuri akili yako inasema kwamba mimi hiki ni cha kwangu, inakimiliki hicho kitu. Sawa sawa?
Ndio maana sisi ukiona picha ya mwanamke ambaye yuko namna gani unafanyaje? Wanaume ukiona picha ya mwanamke yuko unaonaje? Si unasisimka au? Sasa ni picha, kwani ni halisi? Si ni picha? Tena kwa akili zako unaweza ukaenda hadi kwenye tendo ukaanza kufanya hapo hapo. Tena bila sabuni, si ndio? Huo ndio ukweli. Unaona akili yako inafaa? Yaani sisi hasa ni sisi wanaume ndio tuko hivyo. Sawa jamani? Nimeongelea mwanaume kaangalia picha ya nani? Ya mwanamke kwenye ambaye yuko na nini? Sasa jamani, yaani anatumia nini? Akili. Yaani unaenda unasema jamani, unaanza kuona huko chumbani unafanya mambo yako kwa picha. Hello? Au unasema wangu na mwenzangu? Wanaume, mnanielewa eh? Sasa msiangalie picha hizo, muangalie picha za nini jamani? Za malengo yenu. Huo ni mfano, sawa jamani eh? Huo nini jamani? Ni mfano. Hata wanawake msijifanye nani hapo. Ukiangalia mwanaume mwenye kifua kizuri cha Kensamboi kama cha kwangu inakuwaje? Wanawake wanakataaga tu, lakini wanajuaga ukweli. Si ndio? Hao wanaume mnasemaje wanaume? Si ndio hivyo eh? Sasa jamani, maana yake ni kwamba unapoangalia picha ya aina fulani inatengeneza taswira ya aina fulani. Haya, nikwambie kitu kingine. Ukiangalia picha ya mtu amepata ajali, amepondeka pondeka pale, mguu taya, wewe unaona na nini pale? Baadaye na nini? Hope, si ndio eh? Unaweza kukaa miezi afu kaote tena, si ndio? Maana ni kwamba kile kitu ulichokiangalia wewe kilikaa kwenye nini? Kwenye akili yako bila kujua. Kiliathirika kutengeneza nini? Hope. Sawa eh? Ndio maana leo ukiangalia picha za watu wanachinjwa, movie za watu wanachinjwa, unaanza kuitengeneza nini? Hope. Kama ni mtoto unamtengeneza awe mkatili. Uongo kweli? Ndio hivyo. Sawa jamani eh? Kwa hiyo hakikisha una picha za malengo yako, kwa sababu hizo picha zinakutengenezea nini? Taswira kwenye akili yako. Ile taswira inakaa kwenye kitu kinaitwa subconscious nini? Mind. Sawa eh? Alafu subconscious mind ya akili yako ambayo haina hatia. Sema subconscious mind ni akili ambayo haina hatia. Sema hiyo akili inachokiona inakiamini. Haijalishi ni mtoto au ni mkubwa. Sawa sawa eh? Ndio maana iko hivi, ukimchukua mtoto wa kiume ukaanza kumuonesha picha za kike kike anakuwaje? Hadi homoni zake zinafanya nini? Zinabadilika. Kwa picha tu inabadilisha nini? Homoni. Picha. Sawa sawa jamani eh? Ndio maana picha zina nguvu. Angalia picha za malengo yako. Kila siku asubuhi ukiamka angalia nini jamani? Picha za nini? Za malengo yako. Sawa jamani, hapo tunaifanya njozi yako, ndoto yako iwe nini wazi, iwe clear. Twende mbele ya safari. Kingine ni kitu gani? Kingine ni hapa. Tembelea maeneo yenye njozi zako au malengo yako. Sawa eh? Jifanye kana kwamba unakwenda kuuliza nini huduma hapo. Sawa eh? Ndio maana kama unatamani kumiliki Vanguard, unaenda kwenye showroom, umevaa vizuri, au hata kama umevaa vibaya kama mimi nilikuwa navaa vibaya zamani. Ni imani. Sawa sawa eh? Unaenda kana kwamba unaenda kuuliza, hii Vanguard shilingi ngapi? Okay. Tuangalie leather, tuangalie leather, tuangalie leather. Leather ikoje? Unaanza kuikariri pale. Sawa sawa eh? Kumbe inakaa hapa. Usukani kumbe huko hivi. Okay. Okay. Kumbe okay. Kumbe kuna viti viko hivi. Unaijua ndoto yako. Ni kuifanyia nini wa? Sababu una picha yake lakini huijui. Kwa unaanza kunusa nini harufu? Harufu yake ikoje ikiwa mpya? Sawa sawa eh? Hapo unatumia milango mitano nini hapa? Ya fahamu, five senses. Jamani sio utani. Mmesikia jamani vizuri eh? Wangapi mnanisikia? Wangapi mnanielewa?
Hebu simama juu.